Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Baada ya Yanga Sports Club kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni ya vifaa vya kielektroniki ya Haier yenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 1.5, kisha wakazindua jezi yao mpya watakazozitumia katika mashindano ya kimataifa. Mashabiki wa timu hiyo wamejitokeza kwa wingi katika duka la klabu hiyo lililopo makao makuu ya klabu hiyo Jangwani jijini Dar es Salaam kununua jezi hizo zinazopatikana kwa gharama ya shilingi 50,000 kwa moja. Baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga waliozungumza na Boss TV wamesema wamefurahishwa na jezi hizo licha ya kutumia muda mwingi kuzipata.
Nilivyopambania mpaka nimepata hii jezi, nimetumia muda mrefu sana, yaani sana, muda mrefu, tangia saa 4 niko hapa. Sasa hivi inategemea saa ngapi sasa hivi? Sasa hivi saa 6 hii. Umeelewa? Nimetumia masaa 2 mpaka napambania hii jezi. Hii jezi asikwambie si mchezo, hii jezi ni kali sana. Umeona kama mimi nilivyokuja na nguo hii hapa. Ina maana nimesaula. Baba, nimesaula hapa hapa. Nimesaula hapa hapa. Nimekuja na nguo yangu kutoka nyumbani. Nimeingia chochoroni, nimesaula, baba, nimevaa, nimetinga uzi. Yaani ni uzi, sio uzi wa Afrika, uzi wa kimataifa. Yaani nawashauri wenzetu wa huko upande wa pili waige mifano hii. Hii mifano hii ya Yanga Afrika ni ya kuiga. Sasa hivi unaweza kukuta hata Yanga Afrika ikiwa inacheza sasa hivi unachukua hata soda unakunywa, lakini zamani ulikuwa Yanga Afrika ikiwa inacheza unatafuta kitambaa cha kujifutia jasho, lakini sasa hivi ikicheza Yanga Afrika baba, unatafuta soda baridi iko wapi unakunywa. Ni kama unaangalia matukio au marudio yaliyopita. Lakini Yanga Afrika sasa hivi baba iko vizuri sana.
Mimi jezi yangu kiukweli niliipata tangu jana. Labda mke wangu ndo nimekuja kuhaso kwa ajili yake, lakini hata hivyo kidogo sikuhangaika sana kuipata na nimeshachukua ya kwangu pamoja na ya mke wangu. Of course kama jezi zote zimeleta motisha katika mashindano ya hapa nchini kwetu, naamini kwa talent kubwa na maono makubwa ya viongozi walionayo, naamini kabisa na ile neema ambayo tupo nayo sisi wanayanga katika jezi zote ambazo tumezivaa na makubwa ambayo tumeyafanya katika jezi zote, basi hata jezi hii imeshapewa baraka, na ndio maana umeona mpaka hivi sasa zimekauka, yani GSM aongeze mzigo, yeah. Na ningeliomba pengine ingewezekana ama ikiwezekana tuwe tunavaa jezi mpya kila baada ya wiki mbili. Mke wangu nimemchukulia ya njano kwa sababu yeye anapenda vitu vya gold gold, na hii mbunifu alitolea ufafanuzi akasema kwa sababu sisi hapa tuna dhahabu za gold, basi wakaona watie kionjo cha dhahabu ya gold, na yeye mke wangu anapenda sana mambo ya gold gold, na ndio maana nimeona nimchukulie hii ya rangi ya njano. Wale ambao ni wanayanga na wanadaiwa kodi ya nyumba wafanye haraka sana wainunue hii jezi, maana hii jezi ukiivaa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba akikuona anasahau kukudai kodi.
Mimi kwa majina naitwa Hatibu Alquin Michael. Nimepata tabu sana kuzipata hizi jezi. Nimekuja pale tunaambia jezi za kugombania, jezi chache. Sema mimi namshukuru Mungu kwa kunibariki urefu, nimefika pale dirishani, nimekaa kaa, nimepambana pambana, nikapenya penya, nikapata. Na chanzo cha kusababisha mimi kuwahi kuja kuchukua hizi jezi, jana tulitangaza ziko chache. Alafu tena yani zimetoka special tu kwa ajili ya klabu bingwa, hazitatoka tena. Kwa hiyo ukizikosa hamna tena toleo hilo. Ndio maana ndio chanzo cha kusababisha mimi nikaziwahi na nikaja kuifuata.
Jina naitwa Sancho, ni mwanachama wa Yanga Afrika na mkazi wa wilaya ya Kinondoni, eneo la Tandale. Ni mwanachama wa tawi la Tandale. Jezi nimeipata baada ya kufika kilabuni kama tulivyotangaziwa jana na msemaji wetu wa klabu Bwana Ali Kamwe, na nimetekeleza hilo takwa kufika klabuni na tukakuta utaratibu upo mzuri tu wa kuuza jezi. Kwa hiyo nimefika muda, lakini nashukuru kwa sababu nimepata kile kilichonitoa nyumbani na kuweza kukipata, nashukuru kwa hilo. Na nimependa muonekano wa hizi jezi na nimependa kuchagua hii ya rangi ya blue Ambayo sio kwenda kuangalia uwanjani tumevaa. Hata maeneo mengine ya starehe mtoko unaweza ukavaa ikawa fresh, tofauti na jezi za jamaa zetu wale makolo korokoro, wale watu wa mambo mengi, chaguzi zao zinakuwa zengwe nyingi. We chaguzi ulisikia wapi eti kuhesabu kura masaa 24? Sisi mambo yetu yako kisasa, tunaenda kisasa na hata mavazi yetu kisasa, na tunaenjoy kisasa, na tunategemea kwamba hata gemu ijayo tutafanya mambo mazuri kisasa pia. Kwa hiyo sisi nashukuru kupenda Yanga, na Yanga wanatufanyia vitu vizuri wana Yanga kama hivi hapa hivi. Yaani ukiwa mwana Yanga hujakosea. Yaani mtu ambaye yuko nje ya Yanga ndo amebugi. Mimi najivunia kuwa mwananchi na mwana Yanga Sports.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.